Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama nilivyokwisha kuambia kwamba niko nje ya studio na hapa nimekuja sehemu fulani hivi kidogo kuenjoy pamoja na kutafuta pia nini cha kuwapatia mashabiki wa Together. Kwa hiyo utakaposikia disturbance ya aina yoyote ile, makelele kelele na nini, we focus kunisikiliza mimi. Na nadhani vyombo vyangu hapa vilipo vinanasa kweli kweli sauti yangu kuliko zile sauti ambazo hazihitajiki, au sio? Kwa hiyo niko nje ya studio, utakaposikia kidogo disturbance tofauti tofauti, basi vumilia mpaka pale ambapo nitarudi tena studio na mambo mengine yataendelea. Hapa tulipo bwana, tuko na Paula pamoja na Wasafi. Inavyoonekana ni kwamba Paula bado anapita katika njia zake ambazo anazijua yeye, kama ambavyo babake alisema kwamba bwana Paula sasa hivi ni mtu mzima. Paula sasa hivi anajitambua na akili zake timamu, ameshapita miaka 18. Mwaka huu bwana ameweza kutimiza miaka 20. Kwa hiyo babake anasema Paula, kitu ambacho mimi naweza nikamshauri, P-Funk Majani huyo alifanya interview na kuzungumza haya maneno na nukuu, anasema P-Funk, Paula, mimi ambacho naweza nikamshauri ni kwamba aache kutegemea akili ya mama yake sasa. Sasa hivi ameshakuwa mkubwa, awe ni anajitegemea kiakili mwenyewe, anajitegemea kimaisha mwenyewe. Angalie kitu gani ambacho anaweza kukifanya, atafute kazi afanye, kama ni biashara atafute biashara ambayo anaipenda afanye, kama ni chochote kile ambacho kitamuingizia pesa atafute afanye, ili mradi tu aache kuwa tegemezi sana kwa mama yake, atafute njia zake mwenyewe apite. Na hii hapa hivi ni kwa sababu tunafahamu P-Funk Majani ambavyo hamkubali Kajala Masanja na kuona kwamba zile njia za Kajala Masanja mwanaye akishazifuatisha kwa namna moja au nyingine inaweza ikaja kuwa shida. Unaona bwana, inaweza ikaja kuwa shida. Kwa hiyo ndio maana anamtaka mtoto wake atafute njia zake mwenyewe. So, hayo yalikuwa ni maneno ya baba mzazi wa Paula. Sasa hivi Paula naona ana project yake, na hii hapa hivi ni tarehe hiyo project itakuwa ni tarehe 5 Agosti mwaka 2022, tarehe 5 mwezi huu mwaka 2022. Kwa hiyo maana yake ni kesho kutwa tu, leo ni tarehe 2. Na hii inaitwa ni Pink Friday Celebration. Pink Friday Celebration. Na Wasafi Media ikiwepo Wasafi TV na Wasafi FM anasema kwamba ndio watu ambao watahusika. Unaona bwana. Kwa hiyo maana yake kuna kitu ambacho Paula anataka kuja nacho na Wasafi TV na Wasafi FM ndio watakaohusika. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kwamba HARMONIZE tunafahamu yeye pamoja na Wasafi ni mbali mbali. Hata Wasafi Media hajawahi hata kwenda pale toka ametoka Wasafi. Hajawahi kwenda pale kuzindua muziki, hajawahi kwenda pale kutambulisha video, hajawahi kwenda pale kufanya project yoyote ile. Anafanya labda ni Clouds pamoja na EFM kwa sana. Kwa maana yake sasa huyu Paula kuonekana yeye bado yuko Wasafi sana, ile kila kitu chake ambacho anakifanya Wasafi sana ndo anamsupport. Maana yake kwa namna moja au nyingine anaamua kupita njia zake tofauti na za mamake. Mamake yeye yuko mbali mbali na Wasafi, lakini Paula yeye yuko karibu nao sana. Na Juma Lokole hapa amekuwa ni moja kati ya watu pia ambao wanamsupport sana. Amekuja naye pia kuposti hili jambo la Paula ambalo linaenda kufanyika hii tarehe 5 Agosti 2022 ambayo ni Pink Friday Celebration. Amepost alafu nakuja na kusema kwamba Pink Friday, hashtag Pink Friday tarehe 5 Agosti 2022. Anasema are you ready? Je, upo tayari? Alafu akamtagi pale Paula Kajala. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa kaja akasema kwani mnaenda Wasafi kufanya nini tena jamani? Maana hata matangazo ya kwamba maana hata matangazo ya chupi hana. Yakaja akasema can't wait. Mwingine akaja akasema usio mandonga, jipulizie perfume kwanza kabla ya mapambano. Anasema kwamba your partner will enjoy, utashukuru baadaye. Mwingine akaja akasema kwamba kuna nini tena jamani, mtuambie mapema kabisa kabla Mange Kimambi hajaamka akatuambia nini kinachofuata. Huyu akaja akasema Njomba Nchumali. Huyu akaja akasema kafanyaje? Huyu akaja akasema kwamba ana kinyaa. Anasema kwamba hatutaki kulazimisha nini. Nasikia Range 1 ilikuwa ni ya Paula but demu amesema amtaki. Okay. Kwamba eti hapa maandika jamani, matusi matusi kidogo nimearukaruka mengine, lakini anasema kwamba Njomba Nchumali anamlazimisha sana Paula afate kile ambacho yeye anakifanya, yani Harmonize anamlazimisha Paula afate kile ambacho yeye anakifanya, lakini Paula anaonekana hataki kufata kile ambacho Harmonize anakitaka. Kwa hiyo hapa anaendelea kwa kusema kwamba hata ile pia Kajala One, ile Range 1 ile Ilikuwa ni ya Paula, lakini Paula amekataa akasema sikutaki HARMONIZE, ile ambayo tulimuona Paula anaitumia. Sasa kama alisema sikutaki HARMONIZE, mbona gari anaitumia? Ni maneno ya watu tu. Kwa sababu kwamba hivi kwa nini hatumii Paula Majani jamani, au Paula P-Funk? Mwingine akaja akasema kwamba hapa kama bosi hatopiga mzigo sijui. Kwamba bwana yule bosi tajiri mwenyewe Diamond Platnumz eti kama hatatoka na mtoto hajui. Lakini kwa huyu ambaye amesema kwamba hivi kwa nini hatumii Paula Majani au Paula P-Funk, ukisikiliza maelezo ya P-Funk Majani anasema kwamba alikataa kuanzia mwanzo kabisa kwamba bwana hataki mtoto wake aje kuwa star, hataki mtoto wake wa kike aje kuwa maarufu. Anasema hata katika swala zima la kufungua account ya Instagram alikuwa anamzuia sana mama yake asifungue. Na ukimsikiliza pia anasema maisha ya mitandaoni Kajala Masanja alimwanzishia Paula akiwa bado mdogo sana, kitu ambacho P-Funk Majani alikuwa anakipinga kwa nguvu zake zote. Lakini sasa ndo hivyo, alikosa ujanja kwa sababu mara nyingi mama ndo ana control kila kitu na nini, alafu mshua yeye alikuwa mbali, walikuwa wameshatengana. Kwa hiyo akakosa ujanja jinsi gani ya kuzuia hicho kitu. Kwa akaacha tu basi mama anachokitaka basi ndo kiwe. Kwa ndo ndo maana sasa Kajala kwa vile ndo alifungua account ya Paula, ndo maana anaitwa Paula Kajala, the real Paula Kajala. Mwingine akaja akasema kwamba atakuwa anazindua duka lake nini, kwa sababu kwamba mjomba bega kwa bega na mwanao, kwa sababu kwamba ndio anatibu magonjwa, kwamba ndio anatibu mgonjwa wake wa kwanza hiyo siku, Dr. Paula. Huyu akaja akasema kwamba yani Juma bwana, nachokupendeago na msapoti sana Paula, da Mungu akubariki sana. Huyu akaja kusema umeona, yani kweli kabisa mjomba bega kwa bega na mwanae, kwa sababu kwamba ndio anafungua lile duka lake nini. Huyu akaja akasema kwamba mjomba Nchumali, hata mimi nimesikia. Huyu akaja akasema hongera sana baby. Mwingine akaja akasema kwamba nahisi ndipo atakuwa anafungua lile duka lake. Huyu akaja akasema anazindua duka lake la nguo nini. Kwa hiyo watu wengi wanahisi kwamba anafungua duka la nguo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.